Saanane. Ben Saanane sio tu ni mwanachama wa Chadema, sio tu ni mwanachama wa Chadema, lakini Ben Saanane ni mmoja wa maafisa wa chama. Nafikiri miezi mitatu iliyopita tutapata barua yake tarehe hasa ya hiki ninachotaka kukisema. Miezi mitatu iliyopita aliteuliwa kuwa msaidizi wa mwenyekiti wa chama taifa wa masuala ya siasa na jamii. Kwa hiyo sio tu kwamba ni mwanachama wa Chadema, lakini vile vile ni msaidizi wa mwenyekiti wa chama taifa. Sasa mtu mwenye nafasi hiyo akitoweka, asionekane kwa siku 3, siku 5, wiki, leo ni wiki zaidi ya 4, asipoonekana lazima inaibua mjadala mkubwa, kwa sababu hii ambayo nimeisema ya nafasi yake ya karibu katika uongozi wa chama. Kwa mjadala unao ambao umekuwa mkubwa katika vyombo vya habari, nafikiri uhalali wake mkubwa ni huo, kwamba hatuzungumzi juu ya mwenyekiti, mwanachama tu wa kawaida wa chama, tunazungumza mtu ambaye amepewa kazi ya kumshauri mwenyekiti wa chama taifa kwa masuala hayo, masuala ya kisiasa na masuala ya kijamii. Ukiachia mbali uchadema wake, ukiachia mbali nafasi yake katika chama na katika hiyo nafasi ya ushauri kwa mwenyekiti wa chama, vile vile Ben Saanane amekuwa mtu maarufu sana katika siasa za mtandaoni. Kama unafuatilia hizi siasa za mtandaoni, utajua kwamba kwa karibu miezi miwili mfululizo Ben Saanane ameandika na kuandika na kuandika na kuandika juu ya kisomo cha Mtakatifu Rais. Ben Saanane amehoji uhalali wa shahada ya tatu ya Rais Magufuli mtandaoni sana, kwa sababu rais alilianzisha wafanyakazi wa serikalini wahakikiwe vyeti vyao. Ben Saanane akaliendeleza kwa kusema tunataka PhD ya Rais Magufuli ihakikiwe, na ameiandika sana, ameiandika kweli kweli. Katika kipindi cha sei miezi 6 sasa, katika kipindi cha sei miezi 6 sasa, watu wengi sana wamekamatwa kwa kuandika vibaya habari za Mtakatifu Rais. Mimi nilisema dikteta Uchwara adhibitiwe, kesho yake nikadhibitiwe. Kuna watu zaidi ya mpaka kufikia mwezi uliopita, wakati wale 10 na ngapi wanatoka kwenye vituo vya polisi, tulihesabu zaidi ya watu 142 ambao walikuwa wamekamatwa kwa makosa ya kumwandika vibaya Rais Magufuli na serikali yake. Wanakamatwa kimya kimya kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Wengine wamekamatiwa Tunduma, wengine wamekamatiwa Pemba, wengine wamekamatiwa Nyakato Mwanza, sehemu mbalimbali, wanakusanywa Dar es Salaam, halafu wanapelekwa kuna mahali Mikocheni hapa kuna kikosi kazi kinatesa watu.
Hawa wanaokamatwa kwa makosa yanayoitwa makosa ya mtandaoni, wengi wamepelekwa Mikocheni kwenye kikosi kazi cha kupambana na ugaidi, kupambana na ujangili na sasa kupambana na wakosoaji wa Magufuli wa mtandaoni. Wanateswa, wanaenda wanapigwa, wanadhalilishwa, wanafanyiwa mambo mabaya. Hii imefanyika kwa miezi 6. Sasa katika mazingira hayo ya watu kukamatwa kwa kumsema mtakatifu rais vibaya, huyu ambaye amekuwa anahoji kwamba huyu rais PhD yake ni magumashi, mnategemea iweje? Wanachotaka kusema waheshimiwa ni kwamba Ben Saanane, kupotea kwa Ben Saanane sio jambo dogo, sio jambo dogo katika mazingira haya, katika mazingira kwamba huyu ni mwanachama wa Chadema, katika mazingira kwamba huyu ni msaidizi wa mwenyekiti taifa wa Chadema, katika mazingira kwamba huyu ni mtu ambaye amemsakama Rais Magufuli kweli kweli kwenye mtandao, katika kipindi ambacho watu wa Magufuli wanakamata watu, wanatesa watu kwa kumsema Rais Magufuli vibaya.